Asifiweni nyote. Tunashukuru Bwana asubuhi ya leo kwa nafasi ambayo ametupatia mara tena na ili tuletee neno la Mungu. Tunashukuru Bwana amekulinda wiki yote, na sasa tunaenda kusikia neno la Bwana kama vile ameweka katika moyo wangu, na ninaamini ya kwamba Mungu anaenda kutubariki. Nataka kwanza tuombe na ili tupate kuanza pamoja katika jina la Yesu Kristo. Hebu na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, ninalisifu na kulibariki jina lako asubuhi ya leo, kwa kuwa Bwana umekuwa pamoja nasi juma hilo lote. Mfalme, umetulinda na kisha Mfalme ulituamsha tukiwa buheri wa afya na ukatujalia neema ili Bwana tuweze Mfalme kulihubiri neno lako Mfalme kupitia Mungu mitandao hii. Tunasema ni asante kwa sababu majira haya unayajua. Tunajua Bwana majira hii itapita na tutarudi katika ibada zetu za kawaida katika jina la Yesu. Nakabidhi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu mikononi mwako, ninapoenda kuleta neno lako Mfalme, ukaweze kumwandaa na ili apate kulipokea kwa njia iliyo njema zaidi katika jina la Yesu. Hata nami najikabidhi kwako nikijua Bwana utanitumia kama chombo chako asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Siwezi bila wewe, na kualika Roho Mtakatifu ukapate kunitumia kwa kuwa wewe ni Bwana mwaminifu. Kwa Yesu Mwokozi naomba kushukuru na pia kuamini. Amen. Na mara tena nataka kuwakaribisheni nyote katika jina la Yesu Kristo. Majina yangu ni Mchungaji Stanley Maina Wambugu wa kanisa la Full Gospel Churches of Kenya Nanyuki. Jisikia kwamba uko mahali ambapo panastahili ili tupate kusikia neno la Bwana pamoja katika jina la Yesu Kristo. Nataka kuingia mara moja katika neno la Bwana ambalo Bwana ameweka katika moyo wangu, neno katika kitabu cha Ufunuo 2 ndilo nitakalolisoma katika jina la Yesu Kristo. Ufunuo sura ya 2 aya yake ya mwanzo, nitasoma neno hilo na naamini tutabarikiwa. Neno la Bwana linasema hivi: kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikazo hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kushughuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Bwana akaweza kulibariki neno lake. Asubuhi ya leo kuna neno ambalo Bwana ameweka katika moyo wangu, na kichwa chake ni ya kwamba turejelee upendo wa kwanza, ama kurejelea upendo wa kwanza. Tumesoma neno pamoja na wewe katika kitabu cha Ufunuo sura ya 2, na tumepata neno ambalo Yesu aliweza kuandikia kanisa ambalo lilikuwa mji wa Efeso. Akaandikia kanisa hilo, na kabla sijaleta ujumbe huo kwa kina, ningetaka kukueleza kidogo mji wa Efeso ulikuwa namna gani, maana kile kilisababisha Kanisa hili liandikiwe, kuna mambo ilikuwa inaendelea katika maisha ya kila siku katika mji huu ambao unaitwa wa Efeso. Jambo la kwanza, mji wa Efeso ndio ulikuwa mji mkuu. Mji wa Efeso ndio ulikuwa mji mkuu katika mahali ambapo tunaita mkoa wa Asia Minor, ndio ilikuwa capital city. Na jambo la pili, mji wa Efeso ulikuwa mji ambao ulikuwa makutano ya biashara, biashara ambayo ilikuwa inafanyika katika bahari kupitia merikebu, na biashara ambazo zilikuwa zinafanyika katika nchi kavu. Wote walikutana katika mji wa Efeso. Na hiyo ni kumaanisha ya kwamba mji wa Efeso ulikuwa mji ambao ulikuwa busy sana. Na kama utaishukua pengine nchi yetu ya Kenya, mji wa Efeso ulikuwa kama mji wa Mombasa, ambazo biashara za bahari, biashara za nchi kavu zinakutana mahali pale. Jambo lile lingine, mji wa Efeso ulikuwa mji mkubwa sana, ama mji wenye sifa kubwa, pamoja na miji mingine kama Alexandria na miji mingine kama Antiochia. Hizo miji ama Efeso ilikuwa katikati ya miji mikubwa katika dunia ambayo ilisifika sana. Na kitu kingine ni ya kwamba, kitu kingine ambacho kilifanya mji wa Efeso ujulikane sana ni ya kwamba kule katika mji wa Efeso kulikuwa na hekalu moja kubwa, na hilo hekalu halikuwa hekalu la Mungu, ilikuwa hekalu ya mungu wa sanamu anayeitwa Artemis. Na ni mungu ambaye alikuwa anasifika sana, ni mungu ambaye alikuwa anaabudiwa na watu wa dunia nyakati zile. Na kwa sababu ya sifa ya muungu huu ama mungu wa sanamu ambaye anaitwa Artemis, mji wa Efeso uliingia katika sifa za dunia ama ile tunaita the wonders of the world. One of the wonders of the world ilikuwa huu mungu ama huyu mungu ambaye alikuwa anaitwa Artemis. Jambo lingine, kwa sababu ya kuwa na sifa hii ya kuabudiwa sanamu, na watu wengi waliabudu sanamu kabla injili haijapelekwa kule na Paulo, tunaona basi kulikuwa na biashara ya wahuzi wa kutengeneza tusanamu tunaofanana na mungu huu. Kwa hivyo biashara ya mishongo ya kutengeneza sanamu ilikuwa inashamiri sana katika mji huu wa Efeso. Kitu kingine tunaweza sema kuhusu mji wa Efeso ni ya kwamba Paul alipoenda kuwahubiria, aliwapelekea injili na akahubiri kule Efeso kwa muda wa miaka 3. Na alipowahubiria, alipokuwa na waaga, kitu kimoja aliwaambia ni ya kwamba baada ya mimi kuondoka, kutatokea walimu watakaohubiri injili ya uongo, kutatokea manabii wa uongo. Na kwa hivyo akawaonya mpate kujihadhari, maana hawa manabii wa uongo hawana budi kutokea. Na ukifuata historia utatambua ya kwamba baadaye hawa manabii wa uongo walitokea na wakahubiri uongo na wakaeneza uzushi. Lakini kwa sababu kanisa la Efeso walikuwa wametayarishwa, waliweza kustahimili na kukataa mafundisho yoyote ya manabii wa uongo. Waliweza kusimama wima na wakakataa. Na ndiposa unasikia Yesu anapopongeza kanisa la Waefeso, anawaambia kwamba mumejaribu hata wale ambao wanajiita manabii wa uongo, na mumeweza kuwajua na mumeweza kuwakataa. Na kwa hivyo kanisa hili la Efeso kuna sifa ambazo Yesu aliwapea. Jambo la kwanza aliwaambia mnafanya kazi kwa bidii. Kwa hivyo sifa moja la kanisa la Efeso ni ya kwamba lilikuwa na bidii.
Na ninaamini na ninajua hii ni sifa ambayo inafaa kuwa na kila kanisa la Kristo. Sifa moja ni ya kwamba tunafaa kuwa na bidii katika kazi ya Bwana. Ukisoma katika Warumi 12 kuanzia 11 inasema tufanye kazi ya Bwana kwa bidii, si kwa ulegevu. Na kwa hivyo kanisa hili lilihitimu kwa jambo moja ya kwamba walifanya kazi ya Bwana kwa bidii sana. Kazi hii ya Bwana haihitaji ulegevu, inahitaji bidii, inahitaji kujitolea, inahitaji kujizatiti na kufanya bidii. Na kwa hivyo kanisa hili lilikuwa na bidii. Naomba kanisa la Kristo liwe na bidii na shauku ya kufanya kazi ya Bwana. Sifa ya pili ambayo Yesu alipea kanisa la Efeso ni ya kwamba walikuwa na uvumilivu na subira. Kanisa hili la Efeso lilikuwa na sifa ya kwamba walikuwa na uvumilivu na subira. Na ninaamini pia kanisa tunafaa kuwa na uvumilivu na subira ya hali ya juu. Na hata wakati huu tunaopitia wa janga hili la COVID-19, ninaamini kanisa la Bwana limenunuliwa si kwa vitu viosavyo kama dhahabu na fedha, bali kwa damu ya dhamana ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Tunahitaji kuwa na sifa ya kuwa na subira. Hakika si jambo rahisi kuwa ya kwamba tumekuwa nyumbani takribani siku 100 sasa, lakini tunahitaji kuwa na subira na uvumilivu, tukiomba Mungu, tukiamini ya kwamba mambo haya yatafika mwisho. Kanisa hili lilikuwa na subira sana, pamoja na mambo yote ambao walipitia, walivumilia na walisubiri Mungu akuja watembelee. Huu ni wakati wa kanisa kusikia kwamba subira yetu itaweza kutusimamisha. Tutakuwa na uvumilivu, tutakuwa na kugojea, tutakuwa na kumtazama Mungu, kwa sababu ni sifa mzuri ikiwa katikati ya kanisa la Kristo. Jambo lingine ambalo kanisa hili la Waefeso walipongezwa kwalo ni ya kwamba hawakukubaliana na watu waovu. Haleluya! Hii ni sifa ambayo kanisa la Kristo linafaa kuwa nayo, ya kwamba hatufai kukubaliana kamwe na watu waovu. Hii kanisa ambalo lilikuwa mahali kunaitwa Efeso liliweza kukabiliana na watu ambao walikuwa ni waovu. Hawakuweza kukubalia hawa watu waharibu imani yao. Hawakuweza kufanya kile tunaita kucompromise. Hawakukubaliana, walikatana na watu waovu. Walikataa watu ambao walikuwa ni watenda dhambi miongoni mwao. Walikuwa wanawaonya, walikuwa hata pengine wanawakemea na kuwasimamisha hata kanisa. Na ndipo tunaona hata Paulo mahali pengine alikuwa anasema ya kwamba watu kama hao waweze kutengwa na watupiwe shetani ili waone dhambi zao. Kwa hivyo tunaona sifa hizi ya kwamba kanisa la Efeso halikuweza kukubaliana na uovu. Na ni wakati kanisa ambayo tunahubiri hatuwezi stahimili kamwe, hatuwezi kubaliana na watu walio waovu. Tusikubali dhambi iingie katika kanisa, maana dhambi ikiingia katika kanisa mambo itaharibika. Wakati umefika tusimame wima na tusikubali uovu na dhambi na watu walio waovu waingie katika ama wakae katika kanisa pasina kuwaonya na kuwaelekeza katika njia ya Bwana. Jambo lingine ama sifa ingine ambalo kanisa hili lilikuwa nalo ni ya kwamba walijaribu na kupima mitume wa uongo. Yaani kanisa hili lilikuwa na uwezo wa kupima Mtu akijiita mimi ni mtume, mimi ni daktari mtume fulani, kanisa hili lilikuwa na uwezo wa kupima roho. Maana Bible inasema ya kwamba, Biblia inasema tusizime moto wa roho, lakini tupime kila roho na tupime kila unabii. Kile ambacho kimekosa katika kanisa ambalo tunaishi ni ya kwamba kumekosekana watu wenye uwezo, wenye sifa ya kupima roho ambazo zimeingia watu. Unajua, tunaishi katika nyakati za mwisho, na mojawapo ya ishara na dalili ya nyakati za mwisho ni ya kwamba kutatokea manabii wa uongo. Kwa hivyo tunaishi katika hizo siku ambazo manabii wa uongo ni wengi sana. Watatokea kwa majina ya kutisha, watajiita mitume, watajiita manabii, watajiita askofu, watajiita madaktari, watajiita so and so. Lakini kile cha muhimu ni Mkristo ambaye ako na uwezo wa kupima unabii na kupima watumishi ambao wanajiita watumishi. Kanisa hili lilikuwa na hilo sifa, na kanisa linafaa hakika kuwa na sifa kama hizi. Otherwise Wakristo wengi watapotea, na watu wengi hata sasa wamepotoshwa na kuenda njia ya uzushi, wakifuata watu wanaojiita ya kwamba ni manabii. Jihadhari, usidanganyike mpendwa. Mungu na akupatie roho wa kupima. Biblia inasema ya kwamba hata mkiambiwa Yesu ako pande hii ama ako upande wa pili, msikimbilie mahali pale, maana Yesu na Mungu yuko mahali popote. Kaa mahali ulipo, pima kila unabii, usiamini kila roho. Jina la Bwana lisifiwe. Uwe na uwezo wa kupima katika jina la Yesu, kama hili kanisa la Waefeso. Jambo lingine la tano, pengine nitakalosema la mwisho, ambao ni sifa lilikuwa katika hili kanisa, ni ya kwamba waliteseka bila kukata tamaa. Kanisa hili la Efeso walikuwa na ile hali ya kuteseka bila kukata tamaa. Tunaishi katika nyakati watu wengi wamekata tamaa kumfuata Kristo. Majaribu yakiwapata kidogo, wanakata tamaa na wanaenda njia ingine, wanaenda kutafuta msaada mahali pengine ambapo hakuna msaada. Lakini Mungu atusaidie tuwe kanisa ambalo litasimama hata tukiteseka, hatuwezi kukata tamaa. Sisi hatuko miongoni mwa watu ambao wanakata tamaa na kuacha kazi ya Bwana. Hatuwezi kata tamaa hata kama ni kifo, hata kama ni shida gani, sisi hatuwezi kukata tamaa. Tuko miongoni mwa watu ambao hawakati tamaa. Neno la Bwana linasema katika kitabu cha Waebrania 10 aya yake ya 35 ya kwamba yule ambaye anakuja ni lazima atakuja. Imetaja mwenye haki ataishi kwa sababu ya imani, na anasema ya kwamba lakini akisitasita moyo wako hautamuonea fahari. Kwa hivyo sisi hatumo miongoni mwa watu ambao wanasitasita, watu ambao wanakata tamaa. Tuko miongoni, kama vile Bible inasema, ya watu ambao wanastahimili mpaka wanakuja kuokolewa. Hatuwezi kata tamaa wapendwa, hata kuwe njaa, hata kuwe tauni, hata mambo itokee gani, hatuko miongoni mwa watu ambao wanakata tamaa na kupotea. Tuko miongoni mwa watu ambao wanavumilia mpaka siku ya mwisho, mpaka Mungu anakuja kuwatazama na kuwasaidia. Wakenya, tusikate tamaa.
Kanisa la Kristo, hakuna wakati wa kukata tamaa, hakuna nafasi ya kurudi nyuma. Tunasonga mbele, hatuwezi kukata tamaa. Haleluya! Hata unapoona kana kwamba Mungu hakutembelei hata katika maisha yako, usikate tamaa katika jina la Yesu. Usikate tamaa katika biashara yako, usikate tamaa katika ndoa yako, usikate tamaa chochote ambacho unafanya. Ngojea Bwana, kwa sababu anatembelea wale ambao hawakati tamaa. Hizo ndizo sifa zilikuwa na kanisa la Efeso, na pia ni sifa ambazo kanisa la siku za mwisho tunafaa kuwa nazo. Pamoja na sifa hizo, tunapoendelea mahali ambapo tumesoma, Biblia inasema ya kwamba Yesu alikuwa na jambo moja la kuwashtakia kanisa. Tukirejea hapo kidogo, Bible inasema ya kwamba lakini nina neno juu yenu ya kwamba umeuacha upendo wa kwanza. Pamoja na sifa hizo zote kosho kosho ambazo Yesu alitunukia kanisa la Efeso, kuna jambo moja peke yake ambalo alikuwa na washtaki nalo, ya kwamba wameuacha upendo wa kwanza. Na jambo hilo ni jambo la maana na ni jambo la umuhimu, ya kwamba kanisa lilikuwa limeacha upendo wa kwanza. Jameni, kama kuna kitu cha maana baina ya kanisa la Kristo ni upendo. Maana kanisa lilizalika katika upendo. Pasipo upendo hakungekuwa na kanisa. Maana imeandikika, kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee, ili yeyote atakayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kumaanisha kanisa lilizaliwa katika upendo, na kile kinaweza dumisha kanisa pamoja na sifa zote ambazo tumezitaja hapa ni kanisa kuwa na upendo. Kanisa la Efeso lilikuwa na mambo yote, lakini Yesu akasema lakini. Ukisikia mahali kuna lakini, kuna dosari, kuna jambo ambalo halijakamilika. Wakaambiwa mumeuacha upendo wa kwanza. Hebu niongee kidogo kuhusu upendo wa kwanza, maana upendo wa kwanza ni kitu cha muhimu sana. Na mfano ambao nitakaotoa, pengine mfano ambao utakuwa mwafaka sana katika swala hili, ni wakati ambapo mke anapoanza kupendwa na mume. Kuna ule upendo ambao unakuwa wa kwanza, upendo ambao watu wanakuwa nao wakati wanashubiana. Ni upendo ambao unakuwa ni upendo wa dhati, ni upendo ambao watu hawaogopi kuonekana wanapendana. Ni upendo ambao utaona watu pengine wakishikana mikono wakitembea njiani. Ni upendo ambao utaona pengine watu wakila chakula kwenye sahani moja. Upendo wa kwanza ni upendo mzuri sana, na watu wanapopendana na wanapooana na wanapoenda katika fungate za maisha, unakuta ya kwamba kuna ule upendo wanakuanga nao. Kuna ule upendo unafanya kila wakati mtu akikumbuka mwenzake anampigia simu, anamwandikia ka message, akikaa anamletea maua, akikaa anamletea zawadi. Hakuna wakati anasahau siku yake ya kuzaliwa. Kila siku ya kuzaliwa ikifika ya mpenzi wake, anamletea maua, anamletea keki. Yaani kuna zawadi koshokosho, kuna maneno ya upendo ambayo inapatikana watu wanapooana. Lakini watu wanapokaa katika ndoa, mambo inaanza kubadilika. Unakuta ya kwamba mtu aliyependwa sasa ameanza kutusiwa, Aliyependwa ameanza kuonyeshwa dharau, aliyependwa ameanza kutarikiwa, mambo inaanza kubadilika na watu wanaanza kuambiana, si kama wewe niliyekuwa ninataka. Hey, wanaanza kuambiana, sijui nilikosea njia nikija kwako, pengine nilikuonea huruma, niliona utazeeka. Yaani wanaanza kuambiana maneno ya kuumizana. Na nilipokuwa ninatazama upendo wa kanisa na Kristo, tulipoanza pamoja na Kristo, kuna upendo tulikuwa tunaonyesha juu ya huyu mume wetu anaitwa Kristo. Kwa sababu kanisa, nataka kuwakumbusha, tumeolewa, tumepozwa na Kristo. Paul anaandikia kanisa la Wakorintho ya kwamba mimi ninawaonea wivu, na ni wivu wa kiungu, maana naliwaposea mume mmoja ambaye ni Kristo ili muolewe naye. Kwa hivyo tulipookoka tuliposwa na Kristo, na kuna ule upendo tulionyesha wakati tuliokoka. Wakati wa upendo wa kwanza, wakati uliokoka haukukosa katika maombi. Wakati uliokoka ulijitolea katika kazi ya Bwana. Wakati uliokoka haukukosa katika mikesha ya maombi. Wakati uliokoka ulijitolea kwa hali na hata kwa mali yako. Ulipookoka haukukosa ushirika wa watu wa Bwana. Ulipookoka uliombea kanisa, ukaombea wachungaji, ukaombea nchi. Ulikuwa na upendo wa ajabu. Na huu ndio upendo Kristo anakumbuka na anauita upendo wa kwanza. Nilikuwa najiuliza hili, ni nini ilitendeka katika kanisa la Waefeso? Na ndiposa nilipokuwa ninaanzia, nimekupatia mazingara ya mji wa Efeso, ni nini ilikuwepo, ili tujue ni nini ilisababisha baada ya Paul kwenda kwao miaka 3 na akawahubiria, ni nini ilisababisha waondoke katika njia ya upendo wa kwanza. Jambo la kwanza, walimzoea Mungu. Hakuna kitu kibaya kama kuzoea Mungu, kama vile hakuna kitu kibaya hata watu wakiwa katika ndoa kuzoeana. Maana watu wakizoeana wanaingiza madharau, na watu wengi hata siku za leo wamemzoea Mungu, wanaona kama Mungu ni yule yule. Na wakati mwingine hata wakati huu wa janga hili, ni vizuri kujifunza ni funzo gani ambalo Mungu ako nalo juu yetu. Huenda kanisa tumezoea Mungu sana, yaani kuja kanisani ni kawaida, kufanya kazi ya Mungu ni kawaida, niende nikose kwenda hakuna mtu atakayeniuliza. Kuna ile hali ya mazoea. Kanisa la Efeso wakazoea Mungu na wakaona amekaa, na wakaona kama Mungu hawezi fanya kitu fulani. Lakini wakati huu ambao tunapitia, tumeona Mungu anaweza kusimamisha dunia, kila kitu chote kisimame na kuwe hakuna kitu kinaendelea, ili tutambue na tujue yuko Mungu ambaye hatufai kumzoea. Yuko Mungu ambaye hatuwezi fanya mzaha na yeye. Wapendwa, tusimzoee Mungu. Wacha tujue yeye ni Mungu na tumjue kwa pande zote. Ana upendo, ana rehema, ana uvumilivu. Lakini hata kwa upande wa pili tujue Bible inasema ni Mungu mwenye wivu na yeye ni moto ulao. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo si vizuri kuzoea Mungu. Jambo la pili ambalo lilifanya kanisa la Waefeso waache upendo wa kwanza, waliruhusu dhambi. Unaona huyu Mungu ambaye anaitwa Artemis, Mungu mke, Mungu wa upendo, walimuita Mungu wa upendo. Ni Mungu ambaye alileta usherati katika, yani ni hekalo ya usherati. Na kwa hivyo madhabahu hayo ya Mungu huyo ilifanya mji wa Efeso uwe na usherati. Na kwa hivyo wengine ambao walikuwa devoted, walikuwa wameajibika katika kazi ya Bwana, katika wokovu, waliweza kuenda njia ya upotovu na wakaingia katika dhambi. Na kwa hivyo wakamwacha Mungu na wakafuata anasa za dunia hiyo. Mungu atusaidie, tusimwache Mungu, tusiache upendo wa kwanza kwa sababu ya mambo ambayo yako katika dunia hiyo. Jambo la tatu, walibebwa na anasa. Ukisikia mji ambao ulikuwa the center of trade, both sea trade and land, yaani ni mji ambao ulikuwa kama Mombasa, na tunajua mji wa Mombasa unaitwa Mombasa Raha. Kuingia ni rahisi, kutoka ni ngumu. Na kwa hivyo katika ile biashara ambayo ilikuwa Efeso, ukawa mji wenye mahoteli, mji wenye anasa, mji wenye pwani ya kuogelea, mji ulikuwa na anasa ya kila aina. Na kwa hivyo wengine wakaona, hey, hii anasa, hii wokovu imenifungia nisiingie katika anasa. Na kwa hivyo pengine wapendwa wengine wakaacha Mungu wakaingia katika anasa. Wapendwa, tusikubali anasa itubebe, tusikubali anasa za dunia hiyo ituondoe katika upendo wa Kristo. Nilikuwa nasoma Biblia na nikakutana na mtu mmoja anaitwa Dema. Ukisoma katika Timotheo wa pili 4 kuanzia 10, Paul analalamika, anasema nitumie fulani kwa sababu jamaa mmoja ambao tulikuwa naye ambaye anaitwa Dema aliniacha na akaenda katika anasa za dunia, mji wa Thesalonike. Kwa hivyo alikuwa naomba atumiwe Marko kwa sababu Dema amemuacha, na anapeana sababu ya Dema kumuacha, ameingia katika anasa za dunia. Wakristo wengi wameacha upendo wa kwanza, wameingia katika anasa za dunia. Mungu atusaidie. Jambo lingine, hawa watu huenda wengine waliabudu ile sanamu inaitwa Artemis. Ni mji ambao ulikuwa ni mji wa sanamu, na watu wengi wanauliza, siku hizi hakuna sanamu, tunaweza ingia katika sanamu namna gani? Lakini jambo lolote ambalo utakumbatia lichukue nafasi ya Mungu, hiyo ndiyo sanamu yako. Duka yako inaweza kuwa sanamu yako, maana kama unafungua Sunday imekuwa sanamu, unakosa kwenda kumwabudu Bwana, hiyo ndiyo sanamu yako. Kwa hivyo hata siku za leo watu bado wanaabudu sanamu, na kwa sababu ya kushikilia mambo yao wamekuwa na sanamu za kuabudu. Let me tell you, hata ukibarikiwa usikubatie baraka, kubatia anayebariki. Don't embrace the blessing, but embrace the blesser. Kubatia anayebariki, hata ukiwa na nini, usifanye sanamu. Usifanye mke wako kuwa, maana hata mke wako anaweza kuwa sanamu. Unaweza kosa kumwabudu Bwana ukisema ya kwamba nataka kupeleka bei wangu outing, nataka kupeleka mpenzi wangu mahali fulani siku ya Jumapili. Usikubatie jambo lolote liwe sanamu lako. Jambo la mwisho, walidanganyika. Udanganyifu ukiingia kanisani, watu wanadanganywa na roho zinazodanganywa. Paul alikuwa anaambia Timotheo, jihadhari siku za mwisho, Maana kutatokea nyakati za uovu, kutatokea roho zidanganyazo. Na kwa hivyo roho hizo ziliibuka na zikadanganya wengine, wakajiondoa katika upendo wa Bwana. Paulo alikuwa anaambia Wakorintho katika Wakorintho wa pili 11 kuanzia 3. Wakorintho wa pili 11 kuanzia 3. Anawaambia hivi, na neno hilo pengine nitalisoma maana napenda huo mstari sana. Wakorintho wa pili, nikusomee tu kuhusu roho hii ya kudanganyika. 11 kuanzia 3. Anasema hivi: lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije samahani, nitarudia. Lakini nachelea kama vile yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikira zenu, ukauacha unyofu na usafi kwa Kristo. Maana yeye ajaye akihubiri Yesu mwingine ambaye sisi hatukumuhubiri, mkipokea roho nyingine msioipokea, au injili nyingine msioikubali, mnatenda vyema kuvumilia naye. Kwa hivyo Paulo anawaambia kanisa, mimi naogopa na shelea ya kwamba kama vile joka alivyomdanganya Hawa, wengine wenu watadanganyika na waondoke katika usafi na unyovu wa moyo. Na anawaambia hata kukija mwingine ajiita Kristo, hata mkihubiriwa injili nyingine ngeni, msipokee. Kwa hivyo wapendwa, na wasihi tusidanganyike, tuache upendo wa kwanza. Nao kuna hasara ya kuacha upendo. Na katika kitabu cha Ufunuo mahali ambapo tulisoma, Yesu anasema hivi: msiporudia upendo wa kwanza, nitaondoa kinara cha taa. Mtu akiacha upendo wa kwanza, Yesu anaondoa kinara cha taa, na ametaja vizuri, nitaondoa kinara cha taa mahali pake. Praise the name of the Lord. Kinara cha taa kinaongea kuhusu Roho Mtakatifu. Mtu anapouacha upendo wa kwanza na kuenda njia nyingine, anaondolewa Roho Mtakatifu. Ukisoma hapo amesema vizuri katika aya ya 5, nitakiondoa kinara cha taa katika mahali pake. Yaani katika maisha yetu kuna mahali Roho Mtakatifu amepata maskani, amepata nafasi ndani yetu, lakini tukiacha upendo wa kwanza, Roho Mtakatifu anaondolewa. Na hakuna hasara kubwa kwa Mkristo kama kuondolewa Roho Mtakatifu, maana huyo ndiye msaada wetu, ndiye mwalimu wetu, ndiye kiongozi wetu, ndiye anayetukumbusha, ndiye anayetuelekeza. Akiondolewa tutakosa haya yote. Na ndiposa unapata hata Daudi alipoondoka kwenye njia za Mungu, alikuwa anaomba ombi hili: Bwana, nidumishie roho safi ndani yangu na usiondoe Roho Mtakatifu ndani yangu. Unaweza soma maneno haya katika Zaburi 51 aya yake ya 11. Anasema, usinitenge na uso wako, wala Roho wako Mtakatifu usimuondoe. Yaani Daudi pamoja na kutenda dhambi, kuna kitu kimoja anaomba, usiondoe Roho wako Mtakatifu, maana akiondoka hasara inapatikana. Yes. Waefeso 4 kuanzia 30, neno linasema, Msimuhuzunishe Roho Mtakatifu ambaye anaishi ndani yenu, ambaye mlitiwa chapa naye mpaka siku ya wokovu. Msimuhuzunishe, maana mkimhuzunisha huwa anaondoka. Na nilikuwa ninaona hivi, Roho Mtakatifu akiondoka kwa kanisa, kanisa litabaki kuwa kama kikundi kingine cha kijiji. Kanisa linaweza kuwa kama merry-go-round, maana pasipo Roho hakuna kanisa. Kwa hivyo akiondoka, kanisa linakuwa like any other organization in the world. Jambo la pili, Roho Mtakatifu akiondoka, kanisa linakuwa kanisa la desturi na udini, religious liturgies. Yaani linakuwa tu ni mambo ya udini na udesturi ndio inabaki katika kanisa, maana hakuna mwongozo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiondoka, uoga unaingia katika kanisa. Maana Biblia inasema hatukupokea roho wa uoga, tulipokea roho wa nguvu, roho wa upendo na moyo wa kiasi. Kwa hivyo Roho Mtakatifu akiondoka, uoga unaingia katika kanisa. Naomba Mungu atusaidie, Roho Mtakatifu asiondoke na tushikwe mateka na uoga hata wa siku ambazo tunaishi. Maana kuna uoga ambao umeingia katika kanisa paka, yani janga hili la COVID limetetemesha hata wale walio wa Mungu. Naomba tusiwe na uoga, maana tukiogopa ni nani atakayetutia nguvu? Kanisa tuna uwezo na nafasi ya kusimama, hatuwezi ogopa. Kuogopa haimaanishi tusichukue tahadhari, lakini pamoja na kuchukua tahadhari tusiogope. Kanisa likikosa Roho linakosa mwelekeo. Roho Mtakatifu ndiye anayetuongoza, tufanye hivi, tufanye hivi. Na kanisa likikosa Roho, hasa mwelekeo ambalo linakosa ni mwelekeo wa kuhubiri Injili. Maana kanisa limewekwa ili lihubiri Injili, lakini kanisa likikosa Roho linaanza kuingia katika mambo mengine ya kukaa pamoja, kukula pamoja, kufanya vikundi katika kanisa, kufanya mambo mengine ambayo si ya kiungu. Naomba Mungu atusaidie tusipungukiwe na tusiondokewe na nguvu za Roho Mtakatifu. Kanisa likikosa Roho, maombi yanaondoka katika kanisa. Kanisa linakoma kuomba. Unakuta ya kwamba katika kanisa programu zingine ziko, programu za nini, za mijengo na za mambo mengine, lakini kanisa likikosa Roho Mtakatifu, mambo mengine yote yanaondoka katika kanisa. Mambo mengine ama maombi inakoma katika kanisa. Kanisa bila maombi haliwezi kuendelea. Unakuta siku hizi watu ambao wameitanishwa na Mungu waliacha maombi. Kuna mahali moja nilienda kuhubiri kanisa moja, na nikaambiwa hata kabla nisimame, na huku hatuombi sana, hata kuhubiri si sana. Kwa hivyo unaona kanisa ambalo limeondokea mambo ambayo ni ya maombi. Kanisa likikosa Roho Mtakatifu linaondokea maombi na linaendelea kuongozwa na nguvu na uwezo wao mwenyewe. Jambo lingine pengine nitaje la mwisho, kanisa likikosa Roho ama likiondolewa kinara cha taa, miujiza na ishara haipatikani tena katika kanisa. Wakati Roho Mtakatifu anaondoka, miujiza, ishara ambazo Yesu alisema mkiniamini mtatenda mambo makubwa hata kuliko yale nimeyatenda. Lakini kanisa kwa sababu ya kuondolewa kinara cha taa, kama vile kanisa la Efeso liliambiwa, miujiza Na ishara inaondoka kanisani. Uponyaji haupatikani tena, miujiza haipatikani tena. Naomba katika jina la Yesu, kanisa la Kristo siku za mwisho lisiondokewe na kinara cha taa. Tubaki na nguvu za Roho Mtakatifu. Neno la Mungu linasema siku za mwisho kanisa litakumbatia mambo na likatae nguvu za Mungu. Litakupatia mambo ya udini, wakatae nguvu za Mungu. Naomba Roho Mtakatifu arejee kanisani, maana neno linasema kanisa la siku za mwisho litakuwa na utukufu kuliko kanisa la mwanzo. Kwa hivyo nguvu hizo zitapatikana kwa sababu ya kuruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi mara tena katika kanisa la Yesu. Wanafunzi waliambiwa msitoke Yerusalemu mpaka mpokee nguvu za Roho Mtakatifu. Na Bible inasema mtakapopokea nguvu za Roho Mtakatifu mtakuwa mashahidi Yerusalemu, mtakuwa mashahidi Samaria na katika dunia yote. Tungojee nguvu za Roho Mtakatifu. Nimalize kwa mambo haya. Kanisa la Efeso waliambiwa ama walipatiwa njia ya kurejea. Na tukirejea tu hapo katika Ufunuo 2 tunaona kuna mambo kanisa liliambiwa. Wakaambiwa hivi: basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukayafanya mambo ya kwanza. Kuna mambo matatu ya kurejea katika upendo wa kwanza. Maana siku ya leo ninanena kuhusu kurejelea upendo wa kwanza. Kuna mambo matatu ambayo tutayafanya kurejelea katika upendo wa kwanza. Jambo la kwanza ni kukumbuka. Wakaambiwa ya kwamba kumbuka ni wapi ulipoanguka. Ni vizuri ukitaka kurejea, remember where you are fallen from. Kama ni maombi ya uombi, kumbuka ni nini ambalo ulikuwa unafanya zamani na siku hizi haufanyi. Kumbuka jambo hilo ni gani. Na Mungu alikuwa anawakumbusha hata Waisraeli, anawaambia kumbukeni upendo ambao mlikuwa nao wakati mlikuwa vijana, wakati ambapo nilitembea nanyi katika nchi isiyopandwa chakula. Kumbukeni. Dada kumbuka, ndugu kumbuka, ni nini hilo ambao ulikuwa unafanya zamani, siku hizi umelegea, haufanyi. Wengine walikuwa wanaamuka usiku kuomba, wameacha. Wengine walikuwa na ubiri mitaani na vijijini na vitongojini, lakini wameacha. Kumbuka ni nini hilo ulikuwa unafanya zamani, siku hizi haufanyi. Ulikuwa unajitolea katika kazi ya Bwana, ulikuwa unatoa mali yako, lakini uliacha. Kumbuka ni nini ulikuwa unafanya na siku hizi haufanyi. Jambo la pili inasema ukatubu. Jambo la pili, ukikumbuka basi tubu. Kutubu ni kugeuka. Kutubu ni kuacha njia ambayo haikuwa nzuri. Na wakati tunaongea kuhusu kutubu, kutubu inaanza na kutambua. Ni lazima utambue umekosea. Ukitambua, jambo la pili katika kutubu ni lazima ujihoji. Ni lazima ufanye kile tunasema kwa Kiingereza uwe remorseful. Yaani ujihoji na uaibikie kile ambacho ulikuwa umefanya. Jambo hilo lingine, sasa kutubu ni lazima uconfess. Na ningeomba ukienda usome Zaburi 51, maana hiyo ni ombi ya confession ambayo Daudi alikuwa anafanya. Ni lazima ukiri na kinywa chako ya kwamba Mungu nisamehe, nilikuwa nafanya hiki sifanyi. Pengine ni jambo ambalo ulikuwa unafanya ukalifanya, watu wakasema kitu fulani, ukasema hata silifanyi tena, hata siendi huo ushirika tena, hata sitamwimbia Bwana tena. Tubu, kwa sababu si watu walikuita, Ni Mungu aliyekuita. Kwa hivyo unafaa kutubu mbele ya Mungu huyo. Praise the name of the Lord. Utubu na uombe ombi la msamaha. Na jambo la mwisho inasema, ukisha tubu uyafanye mambo ambayo ulikuwa unafanya. Praise the name of the Lord. Kuna watu waliacha maombi, kuna watu waliacha kumwimbia Bwana, kuna watu waliacha kuaminika mbele za Bwana katika fungu zao za kumi, katika matoleo yao, waliacha mambo ambayo walikuwa wanayafanya. Bible inatuambia rejea ukaweze kuyafanya mambo ambayo ulikuwa unafanya mwanzo. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa hivyo wapendwa, wakati ni huu, wakati ni sasa wa kukumbuka, wa kutubu na wa kurejelea mambo ambayo tulikuwa tunayafanya mwanzo wakati tuliokoka katika jina la Yesu. Kama vile ndoa ambayo imeharibika kwa sababu ya mke ama mume kusahau mambo ya mwanzo, kama vile nilisema katika ndoa. Ndoa inaharibika wakati watu wanaacha kuyafanya mambo ambao walikuwa wanafanya mwanzo. Turejelee hayo mambo, maana hata nasi tumepozwa, tumeolewa na Kristo. Mambo ambayo tulikuwa tunayafanya mwanzo tuyafanye katika jina la Yesu. Turejee katika maombi, turejee katika kumsifu Bwana, turejee katika ibada, turejee katika uaminifu, turejelee katika mambo ya mwanzo katika jina la Yesu. Turejelee hata mambo ya kuhubiria wenye dhambi. Usikubali kukaa na mtu ambaye ni mwenye dhambi na hauwezi kupatia Injili. Rejelea mambo uliyofanya mwanzo, naye ukifanya hivyo Mungu atakuwa nawe kuanzia sasa mpaka mwisho wa dahari. Mungu awabariki sana na watende mema tunaporejea katika upendo wa kwanza katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba niombe na wewe katika jina la Yesu, ukiwa nyumbani na popote unaponitazama, naomba tukaweze kuomba pamoja katika jina la Yesu Kristo. Bwana wetu na Mungu wetu, tunakushukuru, tunaliabudu jina lako. Umetukumbusha neno lako kuhusu kurejea katika upendo wa kwanza. Tusiache Bwana njia ya kwanza ambayo tulifuata. Bwana tusaidie, usituondolee Roho wako Mtakatifu. Tembea nasi Bwana, hata nyakati hizi ngumu, tunaomba utembee nasi. Ewe Bwana, tunaomba utusaidie kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Pokea sifa. Kumbuka wale walio manyumbani, wengine ni wagonjwa ukawaponye, wengine wana ugumu wa kifedha ukawatembelee. Hitaji lolote limeakilishwa, naomba ukutane nalo. Na bariki watu wako Falme, na ukutane na mahitaji yao. Na bariki kanisa lako, na bariki nchi yetu, tukiomba utuondolee janga hili, ili Falme turejee kukuabudu kama vile tulizoea. Twashukuru jina lako, twaliabudu, maana hakuna Mungu aliye kama wewe. Maana tumeomba katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, twaomba kushukuru na kuamini. Amen. Ningeomba Bwana wabariki na watende mema. Pia tunawakaribisha katika ibada ya pili ambayo inaenda kuanza mida ya saa 6 mpaka saa 7, na tutabarikiwa pamoja katika hiyo ibada ambayo itakuwa ni ibada ya Kiingereza. Mungu akubariki kwa sababu ya kuchagua kututazama popote ulipo. Utakaposikia ujumbe huu, wasiliana nasi. Unaweza tuma ujumbe, unaweza wasiliana nasi katika page yetu ya Facebook, MIZPAH ama Full Gospel MIZPAH Makutano ndio page yetu. Unaweza kutupata katika mitandao ya Facebook na pia YouTube katika hiyo tu Full Gospel MIZPAH Makutano. Mungu akubariki sana na kutende mema. Tunakupenda, tutazidi kukuombea katika jina la Yesu. Mimi ni wenu Mchungaji Maina, na neno litaendelea. God bless you and do you good. Shalom, shalom, shalom.